Mchezo wa soka kwa wasichana una uwanda mpana ambao watafiti wa medani hiyo wanasema sio kila kocha anaweza kufundisha wasichana na watoto. Hapa ni Fountain Gate Academy jijini Dodoma, makao makuu ya taasisi hii iliyojipambanua kuwa chachu ya maendeleo ya soka kwa wasichana na vijana nchini. Joseph Mboto Makau, mkurugenzi wa Fountain Gate Academy, anasema tangu kuanzishwa kwa taasisi hii, malengo yake ya kuwa tanuru la kuoka vijana ili siku za usoni wawe msaada kwa taifa katika medani ya soka.
Kwa tangu kuanzishwa kwa shule yetu mwaka 2007, dream yetu ilikuwa ni hiyo, kuhakikisha kwamba tunafika mahali tunahakikisha kwamba vijana ambao wana talent wanapata nafasi ya kusoma, kwa sababu tunaamini kwamba ili waweze kufika mbali lazima wawe na upeo mkubwa, na upeo unapatikana kupitia elimu. Kwa hiyo tangu miaka ile tumejaribu kuanza, lakini kwa kweli mafanikio makubwa tumeanza kuyaona mwaka 2018 baada ya timu yetu ya vijana chini ya miaka 13 kupata nafasi ya kuiwakilisha Tanzania nchini Belgium kwenye mashindano ya kimataifa ya mpira wa miguu chini ya miaka 13. Na tulikwenda nchini kule Belgium, ambapo sisi Tanzania ilikuwa ni moja ya timu mbili tu za Afrika ambazo zilikuwa zimeshiriki mashindano yale. Ilikuwa Tanzania pamoja na Namibia. Fountain Gate Academy ikiwakilisha Tanzania. Sisi tulienda kama timu ya taifa ya Tanzania, lakini ni kituo cha Fountain Gate Academy. Baada ya pale tulijifunza kitu kikubwa na tukaona kwamba kuna umuhimu wa kuhakikisha sasa tunafanya zaidi katika kuwekeza katika michezo.
Taaluma ya michezo ni vitu viwili tofauti, lakini vinapaswa kwenda pamoja, na wengine wakisema vinategemeana, kila kimoja kikiwa na umuhimu wake. Hii ina ukweli kiasi gani?
Katika siku za nyuma watu walikuwa wanaamini haiwezekani. Kinachotakiwa ni kuhakikisha kwamba tunapanga ratiba zetu vizuri. Tunapanga ratiba zetu vizuri kuhakikisha watoto wanapata nafasi ya kutosha ya kusoma, lakini wanajishirikisha kwenye michezo. Lakini kumbuka kwamba watoto wakishiriki kwenye michezo wanakuwa active, na ile active inawafanya wafanye vizuri kwenye masomo yao. Kwa hiyo kumbe watu wasifikiri kwamba kwa kucheza wanapoteza. Mimi nafikiri watoto wakijishirikisha kwenye michezo wanakuwa more active, na hiyo inawezesha kufanya vizuri zaidi darasani. Na tumeona performance za watoto wetu wamekuwa wakifanya vizuri, hata hao wana michezo ambao mara nyingi wanaonekana kwamba hawafanyi vizuri, wamekuwa wakifanya vizuri sana katika mitihani yao. Nikupe mfano, kuna binti yetu mmoja ambaye alikuwa timu yetu ya Princess, amefanya mtihani wake wa form 4, amefaulu vizuri, sasa anakwenda kujiunga na form 5. Na wengine ambao wamefanya vizuri mtihani wao wa form 2, na wengine ambao wako form 4 sasa hivi. Kwa hiyo tunawaona vijana ambao wanaweza kufanya vizuri darasani, lakini pia wanafanya vizuri katika michezo.
Tanzania inaangaliwa vipi kwa siku za usoni katika soka la wanawake?
Mimi naiona Tanzania kama ikitaka kufanikiwa kimataifa kwenye mchezo wa mpira wa miguu, basi tuwekeze kwenye soka la wanawake. Moja, kuna talents nyingi, lakini mbili, kuna kiu ya watoto wa kike kujifunza mpira. Kama ulivyoona mashindano ambayo yanaendelea ya ligi daraja la kwanza kwa mwaka huu, tumeona timu zaidi ya 24 zimeshiriki. Kuna timu mabinti kutoka Ruangwa, mabinti kutoka Bunda wanakuja wanacheza mpira na unaona vipaji vikubwa. Kwa hiyo mimi naona kama tukitaka kucheza World Cup mapema, basi tu invest kwenye soka la wanawake.
Sehemu ya utawala ya taasisi hii inakiri kuwa zipo changamoto za kufundisha na kuwalea wasichana na wavulana kwa wakati mmoja.
Kwenye tasnia ya mpira wa miguu, kwanza kujikubali kwamba wao ni wanawake lakini pia wanacheza mpira. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kuweza kuwabadilisha na kubadilisha notion zao kwamba wewe ni wa kike lakini unatakiwa ucheze mpira ambao unajulikana kwamba hii ni kazi ya wanaume. Kwa hiyo changamoto tunakutana nayo ndio kubwa zaidi, na sisi kama Fountain Gate ndicho kitu ambacho tunakifanyia kazi ili hata wakitoka nje mpira wetu uonekane kwamba anayecheza pale ni binti na ambaye anasubiria kuolewa na ambaye mpira imekuwa ni pesa kwake, lakini ni kipaji ambacho kitamfikisha sehemu fulani, lakini pia atabakia kuwa mama na kuwa na familia baadaye.
Kila mchezaji ana malengo ya kufika mbali na kukidhi matarajio yake ya malengo. Kwa Fountain Gate hali ikoje kwa miaka michache ijayo?
Kwetu sisi tunasema tunalea, tunakuza na kuvumbua pia vipaji. Sasa kwa maana hiyo, kwa sababu sisi tunalea, tunakuza, tunavumbua vipaji, tuna vision kubwa, tunaangalia katika umri mdogo, lakini pia katika ule umri wa kati, ili tuangalie tunakuzaje vipaji na kufikisha mbali zaidi. Kwa maana hiyo, kwa kuangalia hilo, tumeweza kuwa na vijana wadogo kabisa. Tunaanzia grassroots. Kuna program yetu ambayo tunaita weekend program ambayo inaanzia chini kabisa kwa umri wa miaka chini ya 5 mpaka chini ya umri wa miaka 13. Tunaifanya tukiamini kwamba mpira wa miguu unatakiwa ili aje kufika mbali zaidi lazima aanzie chini kabisa. Lakini pia tuna umri wa chini ya miaka 13 mpaka chini ya umri wa miaka 15, tuna under 20, lakini pia tuna seniors. Kwa hiyo tunawakuza hivyo, tunawakuza hivyo, tunaamini kuna siku watafika na watafikia malengo yao, na sisi pia tutakuwa tumewafikisha sehemu ambapo tunatamani wafike.
Wazazi na walezi wana nafasi kubwa ya kuhakikisha mtoto mwenye kipaji anatimiza ndoto yake ya kuwa mchezaji mkubwa kadri siku zinavyosonga, lakini inaelezwa wapo wazazi ni kikwazo kwa watoto wao.
Kuna watoto ambao tunakutana nao wana vipaji, wanaonyesha kabisa wanaweza kufika mbali na mpira wa miguu ukawafikisha mbali na ikawa kama ndio ajira kwao. Lakini unakuta mzazi inakuwa ni changamoto kwake kuweza kumwachia kwa sababu ameshaaminishwa na jamii kwamba mtoto wa kike akicheza mpira anakuwa kama mwanaume, au mpira unaweza ukamharibu asifike pale ambapo anatakiwa kufika. Lakini sisi kwetu kama Fountain Gate tuna semina mbalimbali ambazo tunazifanya na tumekuwa tukiwaita hata wazazi pia, tumeshawafanya semina hizo mara kadhaa. Tumewahusisha wazazi wa pande zote mbili, wanawake lakini na kwa upande wa wanaume. Na kwa upande wa wanawake wamelichukulia kwa namna tofauti sana. Wazazi wengi wamechukulia positive kwamba Fountain Gate wamekuja kivingine, kwa sababu wao wamekuja kueleweshwa kwamba okay, kumbe wao walivyokuwa wanaelewa sivyo, na wao wameweza kuona kuna watoto wao tuko nao, tuna watoto ambao tuko nao zaidi ya miaka 4, lakini wamebakia kuwa mabinti na wanafanya vizuri darasani na wanafanya vizuri katika mpira, na tayari wazazi wameshaamini kwamba hiyo inaweza ikawa ni sehemu yao pia ya ajira katika maisha yao ya sasa na pia hata ya baadaye, lakini pia wakaja kuwa wazazi wazuri baadaye.
Makocha nao wana mtazamo tofauti na maendeleo ya soka la wanawake hapa nchini.
Hatuna muda mrefu, yani miaka 5 ni mbali, yani miaka 3 2 naona Tanzania ikiwa imepiga hatua sana kwenye soka la wanawake kimataifa. Mwanzo nilikuwa nalia sana na UMISETA hii. Nashukuru serikali imeliona ili imerudisha UMISETA hii. UMISETA inasaidia kwenye ligi kuwafanya wale wachezaji wadogo waonekane waje kucheza ligi. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kutusaidia ni katika hizi timu za wanawake tuweze kupata makampuni ya invest kwenye hizi timu ili tuendelee kupata wachezaji wengi ambao mchezaji anajua mimi nacheza nitakuwa napata kitu fulani, nitakuwa napata yani chochote. Kwa hiyo hiyo pia ni motisha ambayo inaenda kuwafanya mtu asione kwamba nacheza tu hakuna kitu chochote. Lakini kama leo hii mtu atakuwa anaona anacheza, anapata pesa, anasaidia wazazi, anasaidia familia, kesho na kesho kutwa mzazi hawezi kusita kumwacha mtoto wake aende akacheze mpira. Kwa hiyo imekuwa kwa wanaume tu kwamba labda mtoto wa kiume anaweza akacheza akafika mbali, lakini hata kwa watoto wa kike, lakini pia itasaidia tu na wachezaji wengi wa nje watoke wapate timu nje, hiyo pia naona.
Kuna mwitikio mkubwa wa wasichana wengi kutaka kujua soka la wanawake, kufahamu watafikia viwango vya juu. Wana hamu sana ya kupanda kama watu wengine ambao ni mastaa katika mpira wa soka la wanawake. Siku zijazo soka la wanawake kwa Tanzania, si muda mrefu Tanzania itakuwa tishio kubwa kwa nchi zingine. Nimeona viwango vya wachezaji wengi sasa viko juu, hasa wanaochipukizwa wanaoinukia.
Baadhi ya wachezaji wa kike wanasema wazazi sio kikwazo kwao, lakini ni muhimu mchezaji akafuata kila alichokikusudia katika soka na sio vinginevyo.
Kikwazo wanachopata wachezaji katika nani kutokana na wazazi, cha kwanza ukikosa sapoti ya nani ya wazazi katika kipaji chako kama hivi mpira, mzazi asipokusapoti hauwezi kutimiza malengo yako na hauwezi kufanya kile kinachohitajika.
Nacheza mpira wa miguu kwa sababu nimetokea kuupenda sana, kwa sababu mpira wa miguu unatusaidia sana sisi wasichana kutoka sehemu mbalimbali, unatusaidia sana kusaidia familia yetu, na maana tukicheza mpira wa miguu tunapata kipato kidogo, tunaweza kuwasaidia wazazi.
Unakuta kwa mfano labda msichana anapenda kucheza mpira, lakini yeye akienda kucheza mpira, akishaanza kuona kama anafanikiwa, anaanza kujiingiza na mambo mengine ambayo hayaendani na mpira, yani yale mambo yanaweza kuharibu kipaji chake. Kwa hiyo inabidi wafanye kile wanachokitaka na sio mengineyo.
Kiongozi wa wachezaji wasichana Zawadi Khamis anasema ni kazi rahisi kuwaongoza wasichana hasa wanaotambua wajibu wao, huku Priska Michael akilidadavua soka la wanawake.
Upande wa wazazi wangu ama familia yangu kwa ujumla wananisupport. Ndio maana upande, yani kuwa na kikwazo upande wa wazazi wangu hakuna, sababu wananisupport na wanapenda nicheze mpira. Upande wa kucheza mpira na elimu, na labda nizungumzie kuhusu elimu na mpira, vinaendana kwa sababu unaweza ukacheza mpira na pia ukasoma. Inafikia time unaweza ukaretire kucheza mpira ila kusoma huwezi ukaretire. Na upande wa familia, hilo ni jukumu la mtu kuamua kwamba nicheze mpira ama niwe na familia.
Wazazi walikuwa kikwazo na niliwaomba na niliwaambia naomba mnipe nafasi nijaribu. Na walinipa nafasi na sasa hivi naonyesha kipaji changu. Wasichana wanatakiwa waepukane na najua vishawishi ni vingi. Wanatakiwa waepukane na kukata tamaa. Mtu anakuambia kwamba hujui nini, msikilize lakini achana naye. Unabidi usimamie msimamo wako kama mimi nilivyosimamia msimamo wangu na mpaka sasa hivi nilipo.
TFF ndio baba wa soka nchini, ikivaa viatu vya shirikisho la soka duniani FIFA, yapo mambo inapaswa kuyachukua na kuyafanyia kazi.
Na niseme hata ukiangalia katika Afrika Mashariki, timu yetu kwa upande wa wanawake kwa mfano, kumekuwa na investment kubwa ambayo imefanyika. Timu hizi zote zimekuja hapa zimegharamiwa na TFF kwa maana ya gharama za uendeshaji. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo inafanyika na naiona commitment ya TFF katika kuhakikisha kwamba soka la wanawake linakuwa. Lakini nadhani wanahitaji zaidi kutoa mafunzo. Unaona jinsi ambavyo timu nyingi zilipokuja, kuna technical skills pamoja na vipaji walivyonavyo watoto. Kuna technical skills kubwa sana inapotea, inakuwa haipo. Kwa mfano, timu nyingi zina makocha ambao qualification yao inawezekana sio kubwa. Kwa hiyo kama tukishindwa kuwa na walimu wazuri kuandaa watoto, pengine tutaweza kupoteza vile vipaji. Kwa hiyo TFF ninachokiomba waone jinsi gani ambavyo wanaweza wakaandaa mafunzo mazuri na kuandaa hata kama semina za mara kwa mara, kuandaa na kuandaa kuwasaidia coaches kutoka kwenye timu za ligi ya wanawake waweze kujua jinsi gani ambavyo wanaweza kumwandaa mtoto wa kike kucheza mpira. Siamini kama ukiwa tu kocha wa kawaida unaweza ukafundisha na mpira wa kike na ukapata matokeo unayotaka. Kuna vitu zaidi ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo kunahitajika semina za mara kwa mara, lakini kuna facilities, mahitaji ya facilities na changamoto kubwa ya viwanja, kuna changamoto kubwa ya vifaa. TFF waangalie uwezekano wa kuona jinsi gani ambavyo wanaweza wakasaidia vilabu hivi ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
TFF nachoomba mimi wafanye mpangilio mzuri, program ziwe za mapema ili vilabu vya soka la wanawake wao wanapata ratiba ya mapema kwa ajili ya kujiandaa, kwa sababu imetokea wakati mwingine inakuwa kama tarehe zile zinakuwa na mashaka mashaka. Zikiwa na ratiba maalum, kwa mfano kama sasa hivi tumemaliza soka hili la wanawake daraja la kwanza, wangekuwa wanafanya utaratibu wa kupanga ratiba ya mwakani, vilabu vikawa vimekaa sawa kwamba mwakani tarehe inaanza fulani ya mashindano, ili wawe wanajiandaa mapema.
Kwa sasa TFF inahitaji zaidi ushauri badala ya lawama. Kwa wamiliki wa akademi kuna haja ya kuwa na mwakilishi wao katika kamati ya ufundi ya TFF.
Nafikiri sasa hivi hawajui exactly kitu gani ambacho tunakifanya, kwa sababu unajua kiatu unachokivaa ndio unachokijua maumivu yake, sio kama kimekubana. Sisi tulioko kwenye academy tunajua changamoto kubwa zilizopo kwenye academy. Tunajua jinsi gani ambavyo Kama TFF wakiweza kutusaidia nini, tunaweza tukafanikiwa. Kwa hiyo ni wazo litakuwa zuri sana, jema sana tukipata mtu kutoka kwenye academy akaingia kwenye kamati ya ufundi kwa ajili ya kuweza kusaidia na kushauri nini kifanyike kwenye academy hizi.
Naibu Waziri mwenye dhamana ya michezo Pauline Philip Gekul, mbunge wa jimbo la Babati, anasema wizara imeanza mkakati wa kuhakikisha kipaji cha mtoto wa kike kinapaa zaidi.
Sisi kama wizara tunakutana, tulishakutana kwa level ya management, katibu mkuu pamoja na mheshimiwa waziri kuweza kuona changamoto kwa michezo ya wanawake. Na baada ya bunge, ilikuwa bunge linatuweka Dodoma, tunakutana sasa kikazi zaidi ili kuona jinsi gani tunatatua zile changamoto, ikiwemo kuanzisha mashindano mbalimbali kwa ngazi za mikoa na wilaya kwa ajili ya kunyanyua vipaji vya watoto wa kike.
Gekul ambaye pia ni mwanamichezo anasema suala la kuwapa nafasi watoto wa kike katika sekta ya michezo ni swala mtambuka na halikwepeki.
Kimsingi waendelee kuwapa nafasi watoto wa kike kwa sababu watoto wa kike wanaweza, na once wanapokuwa wanaamua kufanya jambo wanaonyesha commitment ya hali ya juu. Kwa hiyo nitoe rai kwa academy mbalimbali waendelee kuwasupport watoto wa kike, lakini pia na wa kiume, na tunaangalia kukuza vipaji vyao. Huwezi kujua yupi anapata ajira wapi, nafasi wapi, anaonekana kwa jicho gani. Kwa hizi academy pia ziendelee kuwapa nafasi watoto wa kike.
Makala hii ya michezo inafikia tamati. Kumbuka, kumpa nafasi mtoto wa kike katika nyanja ya michezo ni kumfanya aendelee kujiamini na kutimiza ndoto yake.
Twende tena.